P.S.T. We need good fight. 8 round. Okay, thank you.
8 round touch of the gloves. Na sasa tunaenda kuitazama round ya kwanza.
Gani ambacho kinatokea, lakini anaenda kupambana na bondia Kato Machemba, ambapo jana kwenye face off, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kilielezwa akasema kwamba mimi ni bingwa wa India, kwa hiyo huwezi kunitisha kwa jambo lolote lile, na wameanza kwa speed, na akasema yeye hajawahi kupoteza pambano lolote yule Akshay Chahal.
Au nikuaje?
Kwa tuone kile ambacho anakizungumza. Je, ni kweli? Kiangalia ameanza kwa speed, amekuwa ni mzuri. Kijaribu kumtafuta Kato Machemba, bondia kutoka Tanzania, akijaribu kupiga combinations za kutosha, anakandamiza.
Naam.
I say moto upo hapa. Action ni Akshay. Akshay yupo on action. Akijaribu kwenda kwenye body punch, akimfuata zaidi. Sijaona kile chochote ambacho amekifanya Kato Machemba, labda anaendelea kujiuliza na kutafakari.
Naam.
Kimuona Akshay anaanzia chini, anapanda juu. Unaanzia ile kwenye eneo la mbavu mpaka eneo la uso. Haya, bwana vipi? Njoo tucheze tuone.
Kwa muonekano wa bout inavyoendelea, huyu Kato, I mean Kato Machemba inabidi awe makini na Akshay kwa sababu Akshay anaonekana ni bondia mzoefu. Yaani hana mapepe kwenye ring. Kwa hiyo inabidi Kato atumie akili nyingi kumpiga.
Yani kuna vitu vichache ambavyo nimeviona mpaka sasa kutoka kwa Akshay. Ana speed, ana uwezo wa kuunganisha pia kama hivyo, anafanya follow up kwenye tukio lake ambalo analianzisha.
Naam.
Lakini vile vile ni mwepesi ukianza kuangalia. Angalia namna ambavyo amekuwa akitumia left hand hiyo, lakini na right hand yake yes, anaweza akaamua kufanya jambo lolote lile ndani ya ulingo.
Ana left hook nzuri.
Yani anaamua sasa nifanye kitu gani. Tazama kama hapo. Kwa hiyo inawezekana kabisa sasa hivi Kato Machemba anaweza kawa kwenye wakati mgumu endapo akishindwa kungamua mitego ambayo ameingia nayo Akshay.
Mgumu. Naam.
Kwa acha tuone kile ambacho kinaendelea. Mabibi na mabwana, popote pale mlipo Tanzania kwa ujumla, Afrika, tunajua kupitia Azam Max pia mnatupata vizuri tu. Endelea kufuatilia matangazo yetu Azam Max ambayo yameboreshwa zaidi, na unashuhudia mapambano ya ngumi au masumbwi kupitia KnockoutYaMama Season 6, na tupo hapa viwanja vya Posta na pambano waliona ni la Kato Machemba dhidi ya Akshay Chahal, ambaye Akshay Chahal kutoka kule India. Kimwangalia ni moja kati ya bondia mzuri, IQ yake ni nzuri sana mpaka sasa, nimevutiwa kile ambacho anakifanya, combination hizo.
Wow.
Ukiangalia hatoi nafasi hata kidogo, umuoni Kato Machemba kama kuna jambo la ziada ambalo amelifanya.
Jacob Mbuya, hawa ni viongozi wakubwa kutoka TPDRC ambao nao tuko nao usiku huu, lakini niendelee kutambua uwepo wa tajiri ya basi kutoka Mafia yuko hapa.
Sio wale wanaosema ambaye anakuwa na mteru au anakuwa hana uhakika na maamuzi yake. Ni mchezaji ambaye anacheza ana uhakika na maamuzi yake. Yaani akikusudia anapiga left hook anaipiga inafika target, akikusudia anapiga jabu inafika target.
Niendelee kutambua uwepo wa ndugu yangu Musa pamoja na Beka, watu wazito kabisa pia kutoka Mafia Boxing.
Kwa hiyo Kato Machemba inabidi awe makini sana.
Ni King of the Ring, mmoja kati ya mabondia ambao ni bora utawashuhudia kwenye ulingo huu wa KnockoutYaMama Season 6.
Round number 2.
Lakini kwa sasa tuende kwenye round ya pili. Kwenye round ya pili ambapo Kato pia ameingia. Tuone atakuwa ameingia na kitu gani, akiweka umbali kidogo, ukiangalia kwa stance ambayo ameiweka, akitaka kutumia jabu yake labda, akimkataa Akshay. Na hapa ndio pale ambapo mabondia huwa wanatumia kitu cha ziada. Baada ya kuangalia kwenye round ya kwanza, inawezekana ilikuwa ni ya kusoma. Sasa na yeye mwenyewe Kato Machemba ni kama anataka kumuonesha kwamba je, una uwezo ukavumilia punch yangu? Ndio kitu ambacho anakitafuta. Hiyo hapo combination nzuri sana ambazo anazipiga Akshay kama hivyo, akipiga anatoka, anabaki. Oh!
Wow.
Haendi mbali.
Of course namsikia Frank Shegembe anamwambia Kato Machemba usimuhofie huyo, cheza ndani.
Kato Machemba
Kwa hiyo kama atacheza ndani kama anavyosema Frank Shegembe, ina uwezekano akamsumbua Akshay kwa sababu Akshay anacheza kwa kujiachia na ngumi za mahesabu, yani ana ngumi zile za kupanga. Kwa hiyo inabidi Kato hiyo hofu aloiweka mwanzo, yani kuna kahofu fulani bado Machemba anako. Kwa hiyo inabidi aka nini, yani aidhibiti hiyo hofu inayotaka kumtawala Atoe woga, aingie sana ndani, acheze sana ndani, na hiyo jabu yake asipige kwa kuijaribu jaribu, yani isiwe inaeleaelea, yani ajaribu kupiga ndani, yani aisukume iweze kufika kwenye mwili wa Akshay, kwa sababu sioni kama Akshay ana head movement, sioni.
Jaribu body punch nzuri ambayo mimi naona kama footwork yake ni nzuri sana ambayo inaweza kumsaidia.
Naam,
Ukiangalia kama hivyo akidokoa anajaribu kuondoka. Lakini sasa kwenye speed yake ni nzuri sana. Angalia namna ambavyo analazimisha, na pia kwenye body punch anamtafuta speed nyingine. Right hand no,
ana combination nzuri sana Akshay.
Sasa hapo naye pia Kato Machemba amwambia hapana, niko nyumbani, si unasikia mashabiki hao wanakubali. Usinilipe unyonge hata kidogo. Hapa nipo nyumbani.
Lakini kitu kingine nilichokiona, Akshay amemzidi power Machemba. Yani ngumi yake ina power sana kuliko ya Machemba. Kwa hiyo Machemba inabidi atumie akili ya ziada, yani atumie na yeye power yake yote. Yani anapopiga ngumi kama ni right, ni right, ahakikishe kwamba naipiga right yangu, yani ifike na yeye ifike active. Kuna namna fulani ukipiga ngumi kali mtu inakuwa unajua inamtisha, eh? Anakuwa anadhoofika kwa namna fulani. Kwa hiyo asisikilizie maumivu, acheze ndani, amforce, yani aforce Akshay acheze mchezo anaotaka yeye.
Kato Machemba ni kama anaingia sasa naye pia kwenye mchezo ambao anauhitaji. Ukiangalia anajaribu kuicounter ile jab ya Akshay kwa kutumia overhand, na Akshay anatumia sana hiyo jab yake, afu baada ya hapo anasindikiza na right hand yake akijaribu kumweka kwenye umbali na baadaye kuamua kile ambacho anakihitaji.
Naam.
Haya, round hiyo ikiwa imekamilika kwenye round ya pili.
Mwisho wa raundi ya pili imekwisha kumalizika. Niendelee kukufahamisha tu miongoni mwa bauti ambazo tutaongozana pia baadaye kuziendelea kuzitazama.
Round ya pili imekamilika angalau pia kwa upande wa Kato Machemba kama hivyo alijaribu kufanya, angalia hiyo right hand ambayo ilifika moja kwa moja na akamsogelea tena akamuongeza, lakini Kato akasema sikubali, nawe pia chukua hiyo.
Itakuwa ni bauti ya Abdulrahman Magoma ambaye yeye pia atacheza na Mohamed Sakib, lakini itakuwa na Manzese Finest Idi Pialali, yeye atamkaribisha Ronald Miro. Hii itakuwa ni PST Super Welterweight Title Defense, itakuwa ni bauti yenye raundi 8, lakini pia itakuwa
Moja kati ya pambano ambalo lina utamu wa namna yake.
Naam.
na bauti ya Mchanja Yohana atamkaribisha Adil Rutino.
Kuna vitu vya ziada ambavyo tunaviona. Kuna kitu ambacho tunakiona kutoka kwa Akshay
Naam.
Itakuwa na Tyson Wabongo Ibra Mafia.
anapojaribia kumsogelea Kato au anakuwa anakuziba usione.
Na kuataki na right. Hapana. Yaani wewe utakuwa unahofia muda wote kwamba hii tochi ilivyowekwa right yake inashuka. Kwa hiyo muda wote saa nyingine anakuzuga na ile tochi anapiga left hook.
Watu wa ngumi mna maneno, kumbe kuna tochi huku.
Hiyo inaitwa tochi kwenye ngumi. Hiyo ya kufanya hivi mkono unakuwa unaganda hautoki, inaitwa tochi.
Haya, acha tuone. Nikiona hiyo tochi ambayo tumeizungumzia hapa nitakwambia sasa hiyo ndio tochi. Haya, tuangalie kwenye raundi hii ya tatu. Akshay Chahal kutoka India pamoja naye Kato Machemba kutoka hapa Tanzania. Je, nani ambaye anaenda kuwa bingwa wa mkanda wa PST? Hiyo imekuwa right nzuri sana.
Wow.
Ulisema hana power lakini nimeiona kama imemtikisa.
Kuna kitu nakiona, Akshay kama anakata upepo hivi. Katumia power kubwa sana raundi mbili zilizopita. Namuona kama amepoa kwa namna fulani, tofauti na ile speed yake ya raundi ya kwanza na ya pili. Sijajua ana mpango gani, lakini kwa muonekano wa sasa hivi anaonekana amepoa.
Hebu acha tuone, inawezekana kwamba zile punch ambazo zimeland hiyo hapo.
Oh.
Umeangalia, angalia namna ambavyo anampeleka kwa nguvu na anamlazimisha Kato asifanye kitu chochote kile, na kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa Kato hapo ni ama kuondoka kwenye eneo hilo kwenda kujianza upya kwa kutembea zaidi hapa kati ambayo imeenda na kufika kinda naye tena Akshay kama analazimisha vitu vitokee na kuonesha ubora wake kwamba hajaja hapa bure bure.
Wow. Naam, na katika kitu ambacho unaweza nikasema ni sifa mojawapo ya Mafia Boxing Promotion, hawawaletei mabondia wao ndizi. Kila bondia yani akiletewa mechi ni fainali. Yani wewe ina maana usipofanya mazoezi unaenda kujitia aibu mwenyewe kwenye ring. Yani wewe unapangiwa kwamba unacheza na huyu, sio nataka kucheza na huyu, unacheza na huyu. Kwa hiyo juhudi iwe kwako. Kwa hiyo hapo Kato Machemba anapambana ya hela yote kwa sababu umeletewa unacheza na huyu, haijalishi ni mzuri au mbaya.
Oh, nzuri sana, counter nzuri sana ambayo Kato Machemba amempelekea Akshay na ilimtikisa wakati Akshay akijaribu ku land punch zake akakutana nayo na right hand akiendelea nayo.
Naam. Naona kama kuna kama kamkwaruzo kama kadalili ka cutting kwenye uso wa Akshay. Ubazi wake wa kushoto kwenye jicho chini, ni kweli ni cutting.
Sio ni kweli ni kuna kati ambayo ameipata, nafikiri ni ile counter punch ambayo alikutana nayo.
Naam.
Ni moja kati ya pambano zuri sana ukitazama kwa umakini.
Akili zinahitajika kwa sababu bondia wote hawa.
Naam, wanasema huwezi kuwa mkali kama hujakutana na wakali.
Haya, bila shaka ni kwa sababu ya ile cut ambayo ameipata Akshay kuhakikisha kwamba angalia kwenye jicho lake hilo upande huo akiwa amerudi kuendelea.
Of course hata kwenye mchezo wa Kato Machemba, nimezoea kumuona Kato ana force muda wote, anacheza ndani, muda ile speed ya kushambulia ambayo anacheza nayo leo imepungua.
Mwisho wa round ya tatu umemalizika. Mwisho tutakuwa tunaelekea kwenye round ya 4. Nikufahamishe tu kwamba hii ni PST Lightweight, itakuwa ni bout yenye raundi 8.
Yaani hachezi kama anavyochezaga mchezo wake wa kila siku. Nafikiri ni kutokana na mchezaji anayecheza naye.
Inamhusisha Mtanzania Kato Machemba ambaye anamkaribisha Akshay Chahal kutoka kule nchini India.
Haya, angalia mambo jinsi yalivyokuwa namna hiyo hiyo hapo, akampelekea na right hand nzuri sana ambayo ilimfika, na nafikiri hiyo hapo, hiyo nafikiri ndo sehemu ambayo pia ye mwenyewe akakataa, akamwambia hapana, akampelekea ile torch, akampigia combination za kutosha, clean punch za kutosha, akafanya follow up ya kutosha kama hivyo, 1 2 1 2.
Tuko live kupitia Azam TV kwenye channel ya Azam Sport 3. Endelee kuwakaribisha watu wote ambao wanaendelea kuingia hapa ndani, karibuni kwenye usiku wa Vitasa Tanzania Mafia Boxing Promotion sambamba na Azam TV. Second out of the ring. Second out of the ring.
Baada ya hapo unaenda tena kwenye
Unafuata tena combination nyingine, unakuta labda ni left hook, double left hook au labda right left hook. Inasaidia ukiwa bondia mwepesi kwenye mikono, ukiwa bondia mwepesi kufanya maamuzi, yani zile combination zako unazipiga na zinakuwa active. Kwa kweli zinakupa raha sana hata kwenye ringi wakati unacheza.
haya, tuende kwenye round ya 4 hii kati ya zile round 6 ambazo tunashuhudia hapa. Hii ni knockout ya mama, na pambano ambao nalishuhudia kwa wakati huu ni Kato Machemba, huyo mwenye bukta yake ya njano, bondia kutoka Tanzania, akiwa na Akshay Chahal kutoka kule India. Na hapo angalia namna ambavyo Akshay akiingia na kutoka, combination nzuri. Haya, naye pia ni mzuri sana kwenye kutumia ulinzi wa bega ule.
Naam.
Ukiangalia anaanzia chini na kupanda juu, anamtafuta Kato Machemba, ameweka guard iko juu, akijaribu kuchungulia huyo hapa. Basi basi basi, inatosha inatosha, sio hivyo. Nini tena?
Yaani kwamba alinasa humo au
Kuna kitu gani tena?
kachunika au
Hebu tuangalie, au kwa sababu kusema meno yalitumika, ni alama kama ya meno ile au ni nini tena?
ameng'atwa.
Au ni kitu gani? Lakini si kwa kusudi, au ni kitu gani?
So kwa sababu amembana sana, alikuwa kuna namna fulani ile faulo mtu akikubana sana unakuwa unakosa maamuzi.
Tutaangalia.
Hiyo inatokea sana kwa mambo. Nafikiri hata Maidana pia alimng'ataga Mayweather kitu kama hicho.
Lakini sasa ngoja kwa tutaangalia, au amekuja nayo alama, aling'atwa sehemu nyingine.
Hapana, inatokea kwa sababu ya saa nyingine alikuwa ameasama mdomo. Sasa kutokana na namna alivyokuwa amembinya vile, inawezekana nikawa meno yamemgusa, alafu ngozi zao si unajua.
Kato. Ngoja tutulie kwanza, tutaona kama ni hapa au sio hapa. Haya, akiendelea kile ambacho ameanza nacho Akshay, akimfuata zaidi Kato Machemba.
Na of course hiyo footwork ya Akshay inampa sana shida Machemba, sababu anakuwa anaingia na kutoka, alafu anatumia vizuri urefu wake, yani hainami. Akshay hainami. Kwa hiyo yani hiyo inakuwa inampa sana tabu Kato Machemba.
Kato ni kama anatafuta right hand nzuri sana, ilikuwa ni right hook ambayo imefika vizuri. Kato Machemba kijaribu tena, naye pia ameanza kama kumtengenezea engo kwa kutumia miguu yake, anatembea, anataka kutoka, lakini anatafuta combination pia nzuri kwenye kutafuta clean punch za uso na body punch. Akshay anaenda, akienda naye karibu tu, lazima ampelekee 3 4, aishi kwenye moja. Angalia hapo, akiendelea kumtafuta, akimuweka karibu, lazima aende 1 2 3 4. Hey.
Naam, lakini pia gadi ya Machemba imekuwa inamsaidia sana. Yaani ana gadi nzuri. Kwa hiyo ingekuwa ni mchezaji ambaye pia hana gadi kwa huu uchezaji wa Akshay tungekuwa tunasema mengine.
Haya, Akshay anatumia pia hiyo. Haya, hakika imekuwa ni pambano zuri sana kwenye raundi hizi nne zote, watu wanaoneshaana makali, watu wanarushiana makonde.
Mwisho wa raundi ya 4 imekwisha kumalizika. Hii ni knockout ya mama kutoka nchini Tanzania inayoletwa kwenu na Mafia Boxing Promotion.
Tazama mambo jinsi yalivyokuwa hapo. Kato Machemba akijaribu hiyo hapo, akimsogelea karibu kama hapo, ndo hapa sasa.
Lakini nichukue nafasi hii pia kuendelea kuwapongeza washirika wetu ambao tumeshirikiana nao kwa namna moja ama nyingine: Silent Ocean, GSM Water, Kombe Real Estate ambao tayari tupo nao, bila
Inabidi
Alijitetea kwa namna fulani.
kuwasahau Robi One Pharmacy, Tanzania pamoja na Mafia Apartment.
sasa hii zinaweza ikawa sehemu ya foul au ni nini ambacho kinatokea?
Refa hajaona.
Lakini pia tunao ndugu zetu kutoka Family Friends.
Refa hajaona.
Taasisi hii pia imeongozana na washirika wake Ashiruma Shebuku.
Ukifanya kwa makusudi refa akaona. Umefanya faulo kushuka.
La. Raundi ya tano kuelekea kwenye raundi zile za mwisho mwisho ambazo zinakuwa ni raundi za mabingwa. Hebu tuangalie hapa, je, ni Kato Machemba kutoka Tanzania ama ni Akshay Chahal kutoka India ambaye atafanya vizuri? KnockoutYaMama, Mafia Boxing Promotion ndio ambao ameratibu kila kitu, na Azam TV tunakuletea kila kitu ambacho nakiona kwa wakati huo kutoka viwanja vya Posta hapa Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania. Watu wengi wakiwa wanafuatilia kwa wakati huu. Angalia combination nzuri ambazo anaenda nazo, na Kato hataki kukubaliana hilo jambo.
Wow.
Anambia niache bwana. Referee Anton Ruta akihakikisha pia kwa umakini anaangalia.
Unajua hizo faulo anazocheza Akshay kwa namna fulani, kama unakuwa huna moyo wa kurelax, yani unakuwa una panic, yani mwepesi wa kupaniki, zinakutoa mchezoni muda wote, yani muda wote unakuwa unatoka mchezoni kwa sababu unakuwa yani lazima zikujaze hasira.
Kaweka gadi saizi. Tuone kitu gani ambacho kinapatikana mpaka sasa kwenye mapambano yote ambayo tumekwisha ya tazama. Hatujaona mtu ambaye katandikwa kwa knockout. Wanamwambia endeleza, anaendelea hapo. Kwa nini tena? Bwana kichwa akiruhusiwi. Nini hiyo? Na yeye bwana usio na enda wanataka kuinama, wana take advantage, hapana, sio sawa sawa.
Akshay anajitetea.
Tucheze. Haya.
Nakwambia akanisukuma ba.
Speed nzuri sana kwa Akshay. Anaenda naye, anamtafuta Kato, yupo katika wakati mgumu. Anamwambia hapana, usimuinamishe na kumkandamiza mwenzio. Wewe kama unacheza hiyo ni foul.
Naam.
Haitakiwi. Ukifanya hivyo tena sasa tutafikia kwenye hatua ya kukatana alama au zile points. Bado anaendelea kuona mchezo, anaenda naye. Combination nzuri, Kato ni kama ameshusha gadi yake. Kitu anachokifanya sasa ni kutafuta kwa kukumbatia. Kato ni kama anatafuta kwanza kukumbatia ili ajiweke sawa sawa, kwa sababu ni kama Akshay amechukia, ameongeza spidi na anaamua ni kama anaona kama hiyo ni muda kama anataka kumaliza pambano hili.
Amezidi spidi.
Angalia namna ambavyo analazimisha, na hapa Kato inabidi atumie ujanja, ni ama kutembea, kumkimbia, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Akshay inaonekana amekuwa bora kwenye raundi hii.
Kumzidi Kato Machemba.
Haya. Haya. Ukiangalia kwenye round hii Kato ni kama sasa anaamua kukaa naye mbali tu. Haya, nasikia kona yake anamwambia very good, very.
Mwisho wa raundi ya tano imekwisha kumalizika.
Kona ya Akshay Chahal.
Wale Mbwana, katibu wa ngumi ndugu Sebumu Mhindi yuko hapa kutoka mkoani Tanga, pamoja na mkuu wa Ovatos Mayanja.
Of course, Kato Machemba leo ametulia, anacheza kwa kutulia, yani amerelax, hajapaniki, lakini pia aina ya mchezaji aliyokutana naye tangu raundi ya kwanza imeanza, mimi nilisema Akshay anaonekana ni mzoefu.
Endelee kutambua uwepo wa ndugu yangu Wasiwasi Mabulambo, naye tayari ameshaingia kwenye nyumba. Hii ni Mafia Boxing Promotion season number 6, knockout ya mama.
Akshay anaonekana ana experience kubwa ya kucheza I mean mapambano tofauti na Kato Machemba.
Endelee kutambua uwepo wa ndugu yangu Kwembe ambaye ni msaidizi wa mheshimiwa mbunge kutoka mkoani Morogoro anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Babu Tale.
Lakini pia kwa mchezo anaocheza anaonekana amecheza sana amateur. Amecheza sana amateur kwa sababu ana speed ya mikono, ana
Tuendelee tu
Target
footwork nzuri.
kuwakumbusha kwamba tuko live kupitia Azam TV channel, Azam Sport.
Kwa hiyo yani aina ya wachezaji wa amateur mara nyingi wanakuwa hivi.
kwenye round hii, tuone kwenye round ya sita na ya mwisho kwenye KnockoutYaMama Season 6, Kato Machemba dhidi ya Akshay Chahal atafanya kitu gani hasa cha kuhakikisha kwamba mambo yakae sawa sawa. Ilikuwa ni right uppercut ambayo alijaribu Akshay, akiendelea kumfuata, anamuonyesha sayansi nzuri au sayansi tamu ya mchezo huu wa boxing, akijaribu kumweka karibu. Ni kama Akshay ni kama haogopi kabisa, anamfuata kwa ukaribu, anafanya kile ambacho anakihitaji kiukweli.
Naam.
Kiangalia
Of course Akshay ameshaona kwamba amemzidi Kato Machemba kimahesabu, amemzidi Kato Machemba kiuchezaji. Kwa hiyo anaona kabisa kama ataongeza juhudi kuna namna fulani ana uwezekano wa kumpiga Kato Machemba. Kwa hiyo Kato Machemba inabidi awe makini sana.
overhand hiyo,
Yani asishushe gadi yake, lakini pia anavyoshambuliwa ile speed ajitahidi kuwa force na yeye anarudisha, kwa sababu ukirudisha ngumi hata moja moja unamrudisha mpinzani wako nyuma, unapunguza yale makali ya speed yake.
Akshay Chahal akiendelea kuanzia ile raundi ya kwanza mpaka sasa tumefika, na hii ni pambano la raundi 8 sasa, kwa sababu ya mkanda huo wa PST. Kiendelea kuangalia, na bila shaka kuna gloves ambayo haijakaa sawa sawa,
Imefunguka naam.
kwa ni lazima ifungwe.
Naam.
Ikiwa hivi hivi shida ni nini?
Ile pale inakuwa inasababisha kumchuna bondia, yani opponent wako. Kwa hiyo inabidi hiyo bandage ifungwe vizuri, isiweze kufunguka hivyo, kwa sababu ina uwezekano wa kuleta madhara.
Lakini pia faida yake nyingine hapo unakuwa unapumzika hapa.
Of course mnapumzika wote wawili, kwa sababu yani hapo kama maji ndio ilikuwa tia madi tia madi kidogo ahueni inapatikana.
Anamwambia bwana wewe uko vizuri kweli unaona tikisa kichwa hapo, basi tunashinda hii, haina shida. Wala usiwe na wasiwasi wowote, mimi nimekuja kufanya kazi kutoka India. Kwa hiyo huyu anajiita Kato Machemba, hii ya Machemba hii tutaelezana vizuri. Mimi ndio Akshay Chahal.
Of course Akshay anajiamini sana. Anajiamini sana yani.
Alizungumza hata kwenye face off akasema yeye ni bondia nambari 1 kutoka India, ni bingwa kutoka India.
Naam.
Kwa hapa anapokuja anaamini ataonesha kile ambacho kinahitajika, na ndio kitu ambacho mpaka sasa tunaendelea kukishuhudia. Lakini vile vile Kato Machemba akijitahidi kuonesha ukubwa alionao au akionyesha ubora alionao kwa kuendelea.
Naam.
Angalia body punch anaenda nayo, lakini Kato ni kama pia amerudi kwa nguvu
Amekuwa active.
akiondoshwa, akijaribu kuonyesha safi, akijaribu kuja na mchezo tofauti wa kuingia na kutoka
Naam.
kama hivyo, akitumia jabu yake na hata kona yake ukisikia anasema safi.
Hiyo jabu imekuwa yani akicheza hiyo jabu muda wote kama anavyofanya hivyo, asisikilizie, yani asivizie hiyo right yake akawa, kwa sababu akipiga right inakuwa ngumu, yani anakuwa sio mwepesi kurudi. Kwa hiyo jabu yake akipiga piga hivyo kwa sababu yani huyu Akshay anapenda kupiga combination. Kwa hiyo anapokuwa anapiga jabu ile, huyu apate nafasi ya kupiga zile combination zake.
Na
Kwa namna fulani anakuwa na sizi.
nafikiri pia power ile nguvu ya Akshay, kuna wakati akipiga zile combination zake zinamtoa kwenye uvumilivu. Kato Machemba ukiangalia anaweza akaingia akiwa active, lakini akikutana na hizo combination left hook, right,
Naam, na ni kwa sababu zote zinafika kwenye target, na ndio maana inakuwa ngumu sana kuvumilia, kwa sababu kama utapigwa ukiguswa kidevu lazima itakupa madhara.
ukiangalia hapo kwa kama alikuwa ameteleza mguu wake mmoja, lakini
Ameteleza, kuna maji pale.
Akshay ana usongo. Ushasikia mtu ana usongo na wewe ndio kama hii sasa. Anakufuata kila kona unapoenda.
Na Wahindi wana kitu kisasi, wanasema wana kitu kisasi kwa sababu ndugu yake sikapigwa. Kwa hiyo anasema haiwezekani tupigwe wote.
Wa round nchini India, pambano na ubingwa PST nchini Tanzania kwenye
Mfumo mizuri ya boxing. Kwa hiyo ukikutana nao lazima uwe timamu kiakili mpaka kimwili.
Angalia namna ambavyo Kato aliruhusu punches hizo ziende kwa asilimia kubwa na zikawa zina land kwenye uso wake, na hapo ndipo ambapo aliteleza na akatumia pia advantage Akshay kuendelea kumpelekea makonde mfululizo au zile punch mfululizo,
ardhi hii. Hivyo basi tuendelee kwa pamoja, tunawakaribisha wote ambao pia wanaendelea kutufuatilia live kupitia Azam TV. Inakuwa ni jambo zuri. Wakati huu matangazo yetu ya uchambuzi kutoka hapa moja kwa moja naongozwa ndugu yangu Gilbert akiwa na dadangu Leila Macho.
lakini bado kuna nafasi ya kuendelea kujiuliza.
Hii ni Mafia Boxing Promotion. Bauti hii itakuwa ni bauti yenye raundi 8.
Angalia punch nyingi sana zimeland kwenye uso wa Kato Machemba.
Niendelee namba 7.
Yani pale inabidi kocha Mwakinyo amwambie kwamba defense yake isishuke, lakini pia jabu yake iwe active muda wote, kwa sababu Akshay ni mtu wa kupiga, yani anapenda ngumi za mahesabu zile za combination. Kwa hiyo unapopiga jabu unakuwa unamharibia mahesabu yake, yani kwa namna fulani speed inapungua, unaona kama hivyo speed yake inapungua, lakini akimkaribisha ndani inakuwa shida kwake Machemba.
Jab nzuri hapo. Akshay ni kama anaitafuta ku counter ile jab, na akimweka karibu zaidi ni moja kati ya silaha yake kubwa ambayo inamnyima sasa uhuru kwa upande wa Kato kufanya chochote kile pindi ambapo anamkaribia. Angalia hizo combinations za kutosha, right hand kama hivyo, straight straight punches zinafika, na Kato anachokifanya hapa sasa, bora tukumbatiane bwana, inaruhusiwa huku. Maji marefu bwana,
Akshay iko namna fulani amemkandamiza hivi Kato Machemba. Kwa hiyo yani wakati ameinama wameshuka wote.
lakini kama Kato yeye ndo alikuwa ameenda kutafuta pumzi kidogo kupumzikia.
Yaani kakumbatia, alafu alivyokumbatia akainama. Kwa hiyo Akshay mkono wake ukawa juu ya shingo akakandamiza, wakashuka wote.
Maji marefu ambayo anaendelea kukutana nayo, anaendelea kupitishwa pengine kwenye kina kirefu zaidi, na hizo ni kama foul ambazo zinakuwa za ujanja ujanja, referee anakuwa hazioni.
Unaona kama hiyo hapo alivyofanya. Za ujanja ujanja zinakuwa zinakunyongonyesha kwa namna fulani, kwa sababu shingoni ndo kila kitu.
Hey, right nzuri sana ambayo Kato ameenda nayo na unaweza ukajikuta kwamba yupo kwenye matatizo hapa Akshay Chahal, lakini amerudi yuko sawa sawa.
Wow.
Alienda ile na mkuku mkuku wake, na baada ya hapo akakutana na ile na right hand moja ya Kato Machemba ambayo ilimtikisa. Raundi ya kwanza mpaka ya sasa ikiwa ni raundi ya 7 kwenye pambano la raundi 8 kuwania mkanda wa PST. Bado tunaendelea kushuhudia mapambano makali yanafuata. Mapambano makali bado yanafuata usiku wa leo.
Naam.
Hii ni KnockoutYaMama Season 6. Kato akitumia sajabu yake vizuri kujaribu kuchambua chambua uso wa Akshay, Akshay akitumia mbinu yake ile ile ya kuwa karibu. Sasa Kato ni kama ameanza kuingia ndani ya mfumo ambao unaweza ukamsumbua, lakini bado kama hivyo akimweka karibu inakuwa ni mtihani mzito kwa Kato Machemba.
Yaani kikawaida boxing kama kiama chama cha wanasema, ukikumbatia kama hivyo inabidi refa aje awatawanyishe. Lakini kuna namna fulani hata kwenye professional kuna kukumbatia kama hivyo
Kato
yani kuna namna mtu akikusukuma hivi kama anavyofanya yani anakusukuma na hichi kiwiko kikifika kwenye koromeo kinakuwa kinaleta shida.
Na hapa bado Kato anaendelea kupata wakati mgumu na mouth guard ile imetoka na anaambiwa kwamba haya, subiri kwanza. Ni ujanja umetumika au ni kweli? Bwana kaweka na 4 pale, anaongea na watu wake wa pembeni, hana wasiwasi wowote. Bwana anasema kaa kwenye neutral corner bwana. Hakikisha unakaa kwenye neutral corner, mambo yakae sawa sawa, usianze kuongea na kona yako, sio muda wake huu.
Naam.
Wakati mwingine wanasema mabondia huu hutumia ujanja kama huu wa kujaribu kuiondoa kikinga mdomo kile.
Naam, kwa wakati mwingine mambo yakiwa magumu unaitema.
Unakula kona,
Ila sasa namna ya utemaji sasa ndo ukitema mara moja refa anakuwa anakuonya tu, we usirudie.
unaingia chini ya uvungu. Unaingia chini ya uvungu ukiwa mtoto, sehemu ya kujificha unakuwa ni uvunguni, ukiwa unajificha watu wasikuone. Kato anaendelea kupata wakati mgumu sana kiukweli, na ukiangalia ni kama Akshay analazimisha, anataka kuimaliza hii fight kama anatafuta knockout hivi. Ukitazama, angalia namna ambavyo anaendelea kukutana nayo na Kato.
Wow.
Hapo ndio sasa unasikia ni kama anamkataa, wewe usinizoezoe mimi.
Mwisho wa raundi ya 7 imekwisha kumalizika. Pia tunaye mwenyekiti wa uamuzi Don Bosco, lakini pia katibu mkuu chama cha waamuzi Tanzania Kulwa Makalanga.
Kwa hiyo yani huko kujiamini kwake kunakuwa kunampa sana tabu Kato Machemba. Lakini pia nimpe pongezi Kato Machemba mpaka hapa ilipofika raundi ya 7 amejitahidi sana kwa sababu mpinzani wake alokutana naye yuko vizuri sana kuliko yeye.
Niendelee pia kuwafahamisha wote ambao mko hapa, hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka nchini Tanzania, na leo tuko hapa tunaitamatisha kama sio kuhitimisha knockout ya mama season number 6.
Kwa hiyo amecheza kwa namna fulani ambayo yani amejitahidi kwa kiasi fulani kwa sababu huyu mpinzani wake ni mbora kuliko yeye.
Viwanja vya Posta imetapika, Kijitonyama yote imetapika.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana.
Second out now.
Kwa hiyo atapata ana uwezekano mkubwa wa kuja ku gain experience kwa sababu ya uvumilivu aliokuwa nao.
Final round. Round number 8.
Hiyo ni round ya 8 na ya mwisho. Acha tuone kile ambacho kinaenda kutokea kwenye round ya 8 na ya mwisho kwa hivi sasa. Kwa upande wa Kato Machemba Mtanzania na Akshay Chahal kutoka kule India. Je, kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikabadilika kwenye round hii ya mwisho? Leila, kwa uzoefu wako, round hii ikiwa ya mwisho wa mwisho, kitu gani ambacho unakifanya kwa yule ambaye ametengeneza pointi anaamini yuko sawa sawa na yule ambaye anatafuta pengine kusawazisha?
Kwa mtu ambaye amescore, yani kama mfano I mean amescore mechi anacheza yani mechi nzima ameimiliki. Raundi hii ya mwisho ni raundi ya kutembea na kurelax kwa sababu ukiforce muda wowote lolote linaweza likatokea. Lakini kwa mtu ambaye yeye ndo yani mtu anaongozwa, raundi hii ya mwisho ni raundi ya kuwa makini sana kwa sababu pia mpinzani wako ana uwezekano akagaili kusema anatembea ana score moja moja, akaamua kukuforce kwa sababu umechoka akapata matokeo. Kwa hiyo ni raundi ya kuwa makini sana. Ni raundi pia ya lala salama tunasema, raundi ya kuwa makini na kulinda ulichokuwa umekipata.
Haya, kwenye round ya 8 ya mwisho kumpata bingwa wa mkanda wa PST. Tuone hapa, je, atakuwa ni Kato Machemba au Akshay Chahal? Je, referee, wale majaji ambao wapo hapa watakuwa wameamua namna gani? Tutaona kwa pamoja. Kila mmoja ni shuhuda kuona kile ambacho kinatokea. Overhand nzuri sana ambayo ameenda nayo Kato,
Naam.
lakini vile vile ni kama ile tochi anampima pima, anampima pima kwamba kama hataki vile, anamtazama, anamdishadishia kama ana spidi.
Anamdanganya ashushe mikono ili apige left hook zake.
Hiyo hapo Kimwangalia
Unaona kama hivyo? Yaani alikuwa anamdanganya, anamgusagusa achukue maamuzi ya kumpiga ili apige ile cross zake hizo.
huyu ni bondia ambaye ana uzoefu, anaamua kufanya kile ambacho anakihitaji. Ukiitazama
Anakitaka yeye, naam. Nafikiri hili pambano limempa experience kwa namna fulani Kato Machemba, kwa sababu sidhani kama kashai kukutana na bondia wa design hii. Katika mechi zake zote nilizotizama, huyu ni bondia bora aliyokutana naye katika kilo yake.
Kato Machemba akijaribu pengine kutumia power yake kama anaweza kwa sekunde ambazo zimebaki kufanya jambo lolote lile, lakini bado anaendelea kukutana na ule wakati mgumu, akipewa ile kulazimishwa, wanasema ile unakutana na pressure fighter, lakini huyu ni pressure fighter ambaye wakati huo huo ana uwezo mzuri wa kuvumilia, ana uwezo mzuri wa kuwajua kwamba sasa anapaswa kufanya nini.
Naam.
Namzungumzia hapa Akshay Chahal, bondia kutoka India ambaye kaja hapa nchini Mafia Boxing Promotion wamemleta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawakutanisha mabondia wao na mabondia ambao ni bora na kuendelea kutengeneza rekodi za namna yake. Kitazama ni kama pambano lenyewe limekamilika. Kato Machemba, Akshay Chahal, moja kati ya pambano bora sana ambao tumalishuhudia usiku huu.
Mwisho wa mpambano, mwisho wa mpambano, na baada hapo tutakuwa tunasubiri majibu.
Mpinzani ambaye amempa challenge ya kutosha, lakini pia hii inamsaidia kwa namna fulani kwamba na mimi yani uwezo ukawa mkali kama hujakutana na wakali, yani uwezo ukawa mkali kama hujakutana na wakali. Kwa hiyo kwa namna fulani kuna kitu kakipata. Nafikiri leo akitoka hapa ataenda kufanyia mazoezi au kufanyia kazi mapungufu yake aliyoyaonyesha katika fight hii.
Nilikuwa naizungumzia aina hiyo, akipeleka punch, akiland punch, anaiacha kule kule, wakati huo anaiandaa, ndio tochi hiyo.
Na ndio hiyo tochi, hiyo inaitwa tochi.
Basi tochi nyingi sana zimepigwa. Hiyo umetazama hapa, ingawa kuna wakati alikuwa anacheza foul kwa kutumia mkono wake.
Si matokeo tayari ninayo, yapo kwenye karatasi yangu na majibu yake ni kama ifuatavyo. Nisikilize. Jaji namba 1 amescore Sadiki Mkonde 74 to 78. Jaji namba 2 Josma Mlundwa amescore 75 to 77. Jaji namba 3 Moses Rashid, he score 76 to 76. Kwa mantiki hii, ladies and gentlemen, the winners on the way from blue corner, India, Akshay Chahal. Asante DJ, asante.
Hakika amestahili, hakika amestahili Akshay Chahal kwa kile ambacho amekionyesha. Huyo hapo amefanya kitu kimoja poa sana, akifurahia. Hey, I'm the winner. Hey, mnasemaje? Nitarudi tena Tanzania.